Vodacom, kazi ni kwako.
Tumewaiteni hapa kuwapa taarifa ya mambo yafuatayo. La kwanza, Umoja wa Vijana wa CCM tunapenda kumpongeza Rais kwa kutimiza siku 100 za utumishi. Tunapongeza juhudi zake mbalimbali na zaidi kwa hotuba yake ya tarehe 13 mwezi wa pili mwaka 2016 aliyotoa wakati akizungumza na wazee wa Dar es Salaam. Hakika Dr. John Pombe Magufuli ni mkombozi wa taifa letu, na kila Mtanzania atafakari maneno ya Mheshimiwa Rais na sote tujitathmini kama kila mmoja anatimiza wajibu wake. Ndugu zangu waandishi wa habari, UVCCM tumeridhishwa na utendaji wa serikali ya awamu ya tano tangu ilipoingia madarakani hadi leo. Serikali ya awamu ya tano chini ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli imefanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha inaleta mabadiliko kwa Watanzania na hasa mabadiliko ya kiuchumi. Sote tumeshuhudia jitihada kubwa zinazofanywa na serikali katika maeneo mbalimbali ya kisekta, ambapo kwa muda mfupi tumeona mafanikio makubwa katika taifa letu ambayo yamesababishwa na namna ambavyo serikali imejipanga katika kuhakikisha inasimamia dhana ya uwajibikaji kwa watumishi wa umma. Lakini pia tumeona namna gani serikali imejipanga kusimamia vema huduma za kijamii hasa sekta ya elimu na afya. Sote tunashuhudia namna gani serikali inahangaika kuhakikisha Watanzania wanapata huduma bora za afya kwa kuhakikisha kero zilizopo ndani ya sekta hii zinatatuliwa kwa haraka, na tunaamini changamoto zilizopo katika sekta ya afya zitakwisha kwa sababu rais mwenyewe amelivalia njuga. Na Umoja wa Vijana wa CCM tunaomba mawaziri husika, pamoja na kazi nzuri wanazofanya, lakini bado tunaomba watekeleze maagizo mbalimbali ambayo Mheshimiwa Rais amekuwa akiyatoa juu ya sekta hii. Ndugu zangu waandishi wa habari, wahenga walisema elimu ndio ufunguo wa maisha. Na kwa kutambua hayo, Rais Dr. John Pombe Magufuli ameonyesha dhamira ya dhati kuwekeza kwenye elimu kwa sababu anaamini mabadiliko ya kweli tunayoyataka wa Tanzania lazima tuwekeze kwenye kujenga fikra na kuwa na taifa la wataalamu. Na kwa sababu rais anajua moja ya sababu ya uduni wa maisha ya Watanzania ni pamoja na elimu duni. Ndugu zangu waandishi wa habari, ilani ya CCM ya uchaguzi ya mwaka 2015 inasema CCM inaipa kipaumbele sekta ya elimu umuhimu wa kipekee ili kuendeleza sekta hii katika kipindi cha miaka mitano, kwa maana ya mwaka 2015 hadi mwaka 2020. CCM itahakikisha serikali inasimamia utekelezaji wa sera ya elimu na mafunzo kwa kutekeleza mambo yafuatayo. La kwanza ni kuandaa mfumo na utaratibu nyumbufu za kutoa elimu ya awali na elimu msingi bila malipo, na tumeona hilo Mheshimiwa Rais amelitekeleza. Lakini la pili ni kuhuisha taratibu za kujiunga na taasisi zinazotoa elimu na mafunzo katika ngazi mbalimbali kwa kutambua sifa zinazopatikana katika mfumo na taasisi tofauti. Kudurusu na kuhuisha muundo wa mitaala, lakini pia kuhuisha vigezo na utaratibu wa kuhakiki, kusimamia na kupima utekelezaji wa mitaala katika shule na taasisi. Lakini pia ilani yetu imesema itaandaa na kutumia utaratibu wa upatikanaji na usambazaji wa vitabu vya kiada na ziada kwa ngazi zote za elimu na mafunzo. Lakini itaandaa mpango wa kuwawezesha walimu na wanafunzi kutumia TEHAMA katika kufundisha na kujifunzia. Lakini pia kuhuisha miongozo ya elimu na mafunzo ili kuondoa vikwazo vinavyosababisha wanafunzi kushindwa kukamilisha mzunguko wa elimu au mafunzo. Lakini pia ilani imesema serikali itaandaa walimu, wakufunzi, wahadhiri mahiri hususan katika masomo ya hisabati, lugha, sayansi, teknolojia na ufundi. Lakini pia kuandaa mpango kabambe wa kuongeza udahili katika taasisi za elimu na mafunzo na kushirikiana na wadau katika kuimarisha mfumo na ugharamiaji wa elimu ya mafunzo ikiwepo mikopo na ruzuku.
Lakini pia kuandaa utaratibu wa ushirikiano baina ya sekta ya umma, binafsi na jamii katika kugharamia maendeleo ya elimu, na mwisho kuanzisha tume ya walimu itakayosimamia maendeleo na maslahi ya walimu wote nchini. Ndugu zangu waandishi wa habari, Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi tunawataka watendaji wote wa Wizara ya Elimu wahakikishe wanatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ili jitihada anazozifanya Mheshimiwa Rais kwenye sekta hii ziweze kusonga mbele. Aliwahi kusema mwanafalsafa Mahatma Gandhi, "Education should be so revolutionized as to answer the wants of the poor villager instead of answering those of an imperial exploiter." Kwa hiyo anachokifanya Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha elimu watakayopata Watanzania inakuja kujibu mahitaji ya watu wa tabaka la chini. Ndugu zangu waandishi wa habari, siku 100 alizokaa madarakani rais wetu pamoja na timu yake wameweza kuonyesha njia katika kuhakikisha Tanzania inakuwa na watu wenye nidhamu katika kutumikia nchi yao. Lakini serikali imetufundisha wananchi kwamba maendeleo ya Watanzania yataletwa na Watanzania wenyewe. Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, kwa kufuata maelekezo aliyotoa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alipokuwa Singida kwenye sherehe za kuadhimisha kuzaliwa kwa CCM ambazo zilifanyika tarehe 6 mwezi wa pili mwaka 2016, alitoa agizo kwa watendaji wote wa serikali kuhakikisha wanatekeleza ilani ya CCM, na sisi tunaendelea kuwakumbusha watekeleze ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu waandishi wa habari, Mheshimiwa Rais amekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha anakomesha ubadhirifu wa mali ya umma pamoja na vitendo vyote vya kifisadi. UVCCM tunamwahidi Mheshimiwa Rais tutakuwa sehemu ya kusaidia serikali kwa kufichua ubadhirifu pamoja na kufanya kazi. Na kwenye hilo tutaanza na wabadhirifu ndani ya taasisi yetu ili atakapokuja kuwa mwenyekiti, wavivu na wabadhirifu wawe wamejichakata wenyewe. Lakini viongozi wa Umoja wa Vijana pamoja na wanachama wote tunatoa wito tuwe mfano bora kwa taifa letu ili wale tunaowaongoza waone tumaini kutoka kwetu. Lakini viongozi wote wa UVCCM sasa tushuke chini tufanye kazi kwa maslahi ya taifa letu, lakini tuhakikishe popote tulipo tunakuwa sauti ya vijana, kwani Mheshimiwa Rais anategemea vijana ili kuleta mabadiliko chanya. Mungu ibariki Tanzania. Mungu mbariki Dr. John Pombe Joseph Magufuli.